Mambo vipi bwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana. Karibu sana kwenye exclusive interview hii na kwenda kuzungumza na mdogo wangu hapa DJ Hans ambaye ni moja kati ya ma DJ wanaokuja juu hapa town, hapa Tanzania, na kazi zake kwa wale ambao wanakwenda Tipsy pale, basi wanamuona kijana akisababisha pale, au sio? Lakini hivi karibuni alitrend sana mtandaoni pia, na hii ni kutokana na kuwa kuingia katika uhusiano na GIGY Money, au sio? Kuna mengine mengi yakaandikwa kuhusiana na Hans hapa. Kwa hiyo amekuja hapa tuweze kuzungumza, at least kuweza kumfahamu vizuri na kuclear pia baadhi ya mambo ambayo aliongewa ama kuyaelezea kile ambacho kilitokea na vitu kama hivyo. Hans, karibu sana mzee.
Asante.
DJ Hans, so Tipsy pale leo ni Friday, so mtu akitinga pale leo atakukuta.
Yeah, lakini kwa leo unajua pale kuna ma DJ wengi, kwa hiyo kila mtu anakuwa na siku yake ya kupiga.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unakuwa kila labda kwa siku unafanya mara kwa wiki unafanya mara mbili mara tatu. Yeah.
Kwa wiki mara?
Mara mbili mara tatu.
Okay, yeah, ni nyingi.
Yeah.
So wewe umeshapiga hii wiki?
Hii wiki bado inapiga kesho.
Eh. So ni Jumamosi na Jumapili?
Jumamosi. Jumapili bado kwa sababu mimi anyway, ngoja nieleze hii.
Yeah.
Mimi ni mgeni kwa Dar kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Arusha na nimetoka Arusha nilikuwa nafanya kazi SS.
Okay. Yeah.
So kule Arusha kidogo platform ya ma DJ ni ndogo.
Yeah.
Alafu pia siku zote kwa Arusha ma DJ wanachukuliwa poa sana, tofauti na Dar es Salaam. So mimi kwa kule Arusha kuna jinsi ilifika nikatamani kukua.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi niseme nije Dar es Salaam ili niweze kupata platform ya kuja kufanya. Kwa hiyo pale Tipsy mimi nilikutana na nilivyokuja Dar nikakutana na rafiki yangu akaniambia inabidi uje pale uonekane kwa sababu huwezi kuja Dar tu na kupata kazi. Na situation ya Dar iko moja, mtu kabla hajakupa kazi anakuambia kwanza naomba nione umefanya wapi kazi, pia naomba Instagram yako.
Yeah.
Yeah, so pale Tipsy mimi wamenipa nafasi kuanzia kesho kwa mara ya kwanza. Yeah, ndo wananipa nafasi kuanzia kesho, lakini nilishapiga ku volunteer.
Okay.
Yeah.
Hiyo kuanzia Jumamosi hii sasa ndio official kwamba at least sasa utakuwa mara kwa mara pale.
Yeah, inakuwa official. Yeah, nitakuwa mara kwa mara.
Lakini service yako kwenye ile kipindi cha trial probation walionaje?
Waliona nilitisha kama.
Ilitisha bila shaka. Hebu turudi kwanza Arusha. So Arusha hiyo club unasema inaitwaje?
Aces.
Aces ni kubwa eh?
Kubwa sana. Kwa Arusha ni kubwa. Kwa sababu kwa Arusha ukisema klabu kubwa kuna The Hub, kuna Aces. Yeah. Ndio klabu ambazo kwa mfano mtu ndo alikuwa bosi wangu.
Balati yuko wapi? Okay. Maana yetu mmoja hivi watu wa Bata wanamfahamu.
Yeah.
Ndio alikuwa Aces pale.
Ndo Aces.
Okay. So ulianza umepiga kwa muda gani pale Aces?
Pale nilipiga kama tuseme miezi 4 5, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nafanya kazi The Hub.
Okay.
Sema unajua changamoto ya ma DJ inakuwa nyingi sana kwa sababu ya sometimes mtu unapata kazi kwa ajili ya mtu anakujua.
Connection muhimu pia.
Yeah, so mimi kipindi so talent, unaweza ukawa una talent bro, sure.
Sio talent. Kweli?
Unaweza ukawa una talent lakini usipate kazi. Kwa sababu mimi Arusha nakumbuka nilikuwa ni DJ mwenye vifaa, napiga vizuri, lakini ilikuja hard time nilivyoenda The Hub wakaniambia mimi niache kazi ya DJ, nibebe bango la Dorime. Sijui unanielewa.
Bango la ile unapitisha gapi au?
Yaani ukienda club kuna wale watu wanabebaga ile bango lile, ile kama
Yeah, lakini mara nyingi sana kwa warembo pale ndio wanabeba hiyo. Au?
kuna mwanaume, kwa sababu lile bango sometimes linakuwa ni zito.
Okay. Zito, yeah.
So wakaniambia nifanye hivyo, lakini nilifanya kwa sababu unajua sometimes kuna kutafuta maisha bro.
Yeah, inabidi ujifanye mjinga.
Lazima ujifanye mjinga, lakini ilikuja times kuna mtu akaniambia bro, wewe ni DJ, una watu, una vifaa vyako, una nini, kwa nini usiende kutafuta platform da? Ndo hapo nilipoacha, nikakaa nyumbani, ndo nikaanza Aces. Sema kwenye kazi kunakuwa kuna mambo mengi sana na kunakuwa kuna vitu vingi sana vinatokea kwenye kazi. Kwa hiyo Aces pale kuna mambo tu kidogo yalitokea ya ambayo Yani tuseme tulikwazana. Kwa hiyo mimi nikaamua kuacha, afu nikaamua kusuggest kuhama kutoka Arusha kuja Dar es Salaam.
Ah, okay.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo tangu uje Dar ni miezi mingapi sasa hivi?
Nimekuja mimi Dar kuanzia ilikuwa mwezi wa 8.
Ah, okay. So at least umesha 8, sasa hivi tuko wa pili, miezi mingapi hiyo? 4, kama 4 hivi sasa hivi, sio mingi sana.
Yeah.
Lakini vipi, lakini haikuwa changamoto kutoka A Town kuhamia Dar?
Ilikuwa changamoto kubwa sana. Mi bro, nakumbuka mi nimekuja Dar nilikuwa na sijui mahali pa kufikia.
Nini hasa ilikuwa mziki? Ah, okay.
Yeah, so nimekuja Dar nikafikia kwa mtu yani kama brother, lakini brother pale kikweli mimi ni mara ya kwanza nimekaa pale kama wiki 2 wiki 3, akaniambia hapa inabidi uondoke.
Kama vipi amsha mwanangu, kama akakuchoka hivi.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nilimlaumu, lakini mara ya pili nilikuja nikaona mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa, kulikuwa kuna wifi, kuna TV, ukifungua fridge kuna kila kitu. Kwa hiyo nikawa mimi nimeboeka, yani nimeboeka tu nyumbani nakaa, sifikiri kwenda kutafuta kazi. Yeah.
Okay.
Sipendi kuongelea sana nje, lakini
Yeah, sawa, lakini wema aliofanya unatosha. Kwa hiyo ulipoondoka pale ukaenda wapi sasa?
nilivyoondoka pale nikawa nimepanga, ikabidi nikakae tena kwa mwanangu Kigamboni. Mwanangu pia kule nimekaa Kigamboni kuna tu mambo unajua si ni vijana. Ikabidi tena niondoke.
Okay.
Sasa nimeondoka nilikuwa sina kitu mfukoni. Kwa ikabidi tena nikaombe vitu vyangu nikakae kwa mwanangu mmoja anakaa Kawe. Nilipokaa nikasuggest sasa sina kitu cha kwenda kukaa, ikabidi nipige simu kwa mamangu. Mamangu akanitumia hela.
Okay.
So aliponitumia hela ya kupanga ndio ikabidi nikapange, lakini unajua nyumba Dar es Salaam ni ghali sana.
Yeah.
It's a lot of money. Kwa hiyo ikabidi nipange nyumba, lakini sasa kwenye kupanga nyumba kuna mahitaji. Kwa hiyo ikabidi sasa nikae, nilivyopanga kuna mwanangu pia ikabidi tujenge urafiki kwa hapo nje, kwa rafiki yangu ambaye alikuwa hapo nje, ambaye nimemkuta mara ya kwanza napelekwa na madalali, ikabidi nipange hapo. Sasa nilivyokuwa nimepanga nikabidi tuzoeane. Sasa akaniambia mwanangu, unajua nini? Hapa hivi da usimu uishi bila kazi ni uongo. Kwa hiyo ikabidi mimi nimefanya kazi nyingi sana bro. Nimekuwa nimeendesha toyo, nilikuwa sijui kuendesha toyo, nimekuja kwa muda mfupi, lakini kwa hiyo miezi nimeendesha toyo, boda boda.
Toyo ndo nini?
Kwa sisi Arusha tunasema toyo.
Okay. Nyinyi mnaisha toyo, mnaita toyo. Umeendesha bodaboda mzee?
Kwa hiyo
Si mchezo.
sasa kwenye boda boda pia mimi nilikuwa yeye akienda kulala mchana kwa vile usiku sana ndo anafanya kazi. Kwa hiyo mimi ndo nakota kota vichwa nini.
Ye ndo kazi yake.
Yeye ndo kazi yake.
Kwa hiyo anatumia pikipiki yake.
Pikipiki yake. Kwa hiyo ikabidi tukae mtaani, akawa na yeye ni dalali.
Ah.
Dalali wa nyumba. Kwa hiyo nyumba ikitokea ananiambia mwanangu twende tukapangishe.
Okay.
Kwa hiyo tukienda kupangisha kuna hela tunapata pale, labda tunagawana. Sasa mwisho wa siku unajua sio kila mtu anapanga kila siku. Ikabidi sasa kwa pembeni hapo kulikuwa kuna sehemu ya kuosha magari.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi mwanangu mmoja alikuwa anapenda sana kuniita dogo dogo dogo, acha kukaa mtaani. Kwa hiyo ikabidi pale nianze pia kupiga piga to zikija magari pale yakija, kwa sababu gari laoshwa kwa 5,000, 1,000 ya kwako, 4,000 ya boss. Pikipiki 2,500 ya kwako, inabaki ni ya boss.
Yeah, inaobaki ya bosi.
Kwa hiyo ikabidi iende hivyo iende hivyo. Sasa siku moja ndio huyo rafiki yangu anaitwa Dinai akaniambia, mwanangu, kwa nini usije tips pale? Unajua tips ukifanya wakikuona una njaa unaweza ukapewa kazi. Ikabidi niende tips. Nilivyoenda tips nakumbuka nilipewa chance ya kupiga bubbly, kwa sababu pale wanakuwa na event. Ilikuwa ni Jumanne. Ndo nikapiga hiyo bubbly. Ndo mambo yote yalipoanzia.
Ah, hiyo bubbly nini?
Yaani bubbly ni kama, yani wanakuwa na event.
Ah,
Kwa mfano siku yako unaita event la. Kwa hiyo wanakuwa wanafanyaga hiyo bubbly kidimbwi, wanafanya tips coco, wanafanya nini.
Ah, yeah. So siku hiyo ukapewa fursa.
Nikapewa fursa pale.
Ikawaje like the reaction?
Sasa reaction nilipiga vizuri, nikapiga. Ndio siku ambayo nilikutana na Gigi.
Ah, siku umepewa stage kwa mara ya kwanza, mtoto Gigi yule pale. Ikawaje? Yani nataka nijue alikuona mzee uko busy DJ Hans pale, ikawa vipi?
No, alafu unajua kipindi Gigi anaingia mimi alinipita.
Yeah, alafu sasa mimi yani yule ni celebrity unajua.
Yeah.
Yeah, mimi nilikuwa namwangalia tu.
Superstar kabisa.
Alafu mimi pia nilikuwa namwangalia sana mtandaoni. Unajua. So akapita akawa amekaa pale na marafiki zake nini na nini. Mimi sasa kuna wakati nilikuwa napiga, wewe nilipiga nyimbo nzuri nikawachezesha. Wakati nimeshuka kwenye section yangu, baadaye ilikuwa kama saa 9 saa 10. Alikuwa anapenda sana Baridi. Unajua mimi Baridi ile nyimbo ya Jay Melody mimi ndio imenikutanisha na Gigi.
Ah, shout out kwa Jay Melody bana, baridi bana Nazari.
Yeah.
Unajua hii ngoma kwenye page ya Miss World jana wameshare, alafu wale warembo wanapita pale alafu baridi inachezwa. So Jay Melody bana, hii ngoma yako naona kama inaleta mambo makubwa. Ilimfanya DJ Hans hapa akutane na Gigi, eh?
Yeah, so
So ukaicheza ile baridi pale au ikawaje?
mimi nilikuwa niko tushamaliza, I think ulikuwa wanafunga funga kuna saa 9 saa 10.
Eh.
Baada ya mimi kumaliza section nilikuwa nimetulia tu. Mwanangu alishuka na ECDJ wakawa wamezima muziki. Mimi nakuja Gigi nimepanda bana, mhudumu akaja na kutoa ule Gigi maana anataka baridi, Jay Melody, kabidi ni washe vitu kwa heshima yake tu nikapiga.
Yeah.
Akaja kunisnap, ndo hapo alipo, mbona huyu kaka sijamuona? Unajua? Hapo ndo alipo, yani I think ndo alipoanza kunipenda mimi.
Okay.
Yeah, so ilibidi atumie bouncer yake. Bouncer yake mimi akaja akaandika namba zangu. Ndo hapo tulipoanza sasa kuwasiliana nini.
Oh. Aha. So ikawaje? Yani mkawa mna chat tu kwenye simu, ama vipi, unaitwa nani?
Yeah, tukawa tuna chat, vipi, tuli meeting, baada ya hapo tukawa tuna meeting Mlimani.
Like ilikuwaje? Ulijiintroduce? Yeah.
I think hapo ndo kuna video zilianza hapo Mlimani.
Okay.
Yeah.
Ah, ambazo ndo zilisambaza.
Zili trend, yeah, ambao kuku pale.
Okay. Mlikutana Mlimani sehemu gani? Ah, okay.
Yeah.
Mle ndani, sio?
Mle ndani. Kwa yani kwa pale kuku kuna ile corridor.
Yeah.
Sasa tulikaa tu hapo.
Aha. So mkajisnap pale nini?
Yeye pale ndo akajisnap yeye. Sasa ndo hapo mitandao ndo ikaanza Gigi Money sijui nini na nini. Asubuhi pia tulikuwa tupo ndani, kuna post ilienda ambayo tulikuwa tupo ndani.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kukutana kwa mara ya kwanza na kupiga story ilikuwa ni pale Kukuku.
Kwa hiyo story.
Ile sasa kupiga story, kufahamiana sasa, kwa sababu wewe unamfahamu, yeye akufahamu.
Yeah, kufahamia. Yeah, mimi anifahamu.
Ikawaje, like situation ilikuwa vipi? Ulikuwa unamuogopa au maana yule?
No, mimi simuogopi kwa sababu mimi najua mimi bro nimefanya kazi Arusha. Arusha ni kivutio cha watu wengi wakija, wasanii wa nini.
Yeah.
So mimi si kumuogopa kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namuona the first kuanzia mimi naanza UDJ nilikuwa napiga The Dons. Ndio maana hata ukiangalia post ya Mange ya kwanza hakujua mimi nafanya wapi kazi.
Yeah.
Ila mimi nimeanza kupiga muziki The Dons launch kwa Albert Msando.
Ah.
Yeah.
Ndio ulianzia hapo.
So zamani wasanii wengi walikuwa wanakuja pale.
Yeah.
So sisi tulikuwa tunawaona tu. Yeah.
Kwa hiyo kumingo na wasanii mastaa ilianza tangu A-Town. Kwa hiyo haikuwa kitu kigeni.
Kuanzia town, kwa kitu kigeni. Unajua sisi watu wa starehe kila siku kwetu ni bata.
Yeah.
Yeah, sisi yani kila siku kwetu ni sherehe.
Okay.
Yeah.
So hebu nipe ulijisikiaje, kwa sababu Gigi kakuona afu akapenda, akakupenda, akaona kijana yule vizuri nini. Wewe ulichukuliaje hiyo yani?
Au unajua kwa situation, unajua afu mimi pia kipindi hicho mimi nilikuwa sina mahusiano, tuongee tu kweli.
Okay.
Unajua afu siku zote unaambiwa ukimpenda mtu mpende jinsi alivyo. Unajua yule ni mwanamke kutokana na situation zake nzima ambazo zilimtokea kwenye maisha yake na vitu vingine.
Yeah.
So alikuwa kama watu wanamtenga, naweza kusema hivyo kwa sababu yeah, naweza kusema hivyo.
Ah, okay.
Unajua kwa kitu kilichomtokea kwa mwanaume kwenda kudate naye ni kitu cha uongo.
Yeah, yani situation iliyotokea ile video yake ya mambo yale ya wakubwa, alafu live na Mange akairusha ile, ilikuwa kidogo watu wana bana vipi hapa?
Yeah. Na Mange akarusha,
Yeah.
alafu kwa mtu mwingine kumpenda na kuwa naye kwenye mahusiano. Ndio maana unaona Gigi ni mtu akipenda amependa. Unajua ni muda mchache sana alafu mimi akanipandisha kwenye mtandao.
Eh.
Ni siku chache, lakini akipenda amependa. Naweza tu kusema hivyo.
Na uli feel kabisa hivyo kwamba kanielewa huyu kabisa.
Yeah, mimi ni yeah, unajua the way unajua mwanamke mnapokutana naye lazima mjenge chemistry.
Okay.
Yeah, sisi tulijenga chemistry kwa muda mfupi. Yeah, ndio maana mimi napenda kusema unaweza mkawa mnapendana lakini muda ukawa sio sahihi.
Ah.
Yeah, unaweza yani mkawa mtu mnapendana kweli lakini muda wenu ukawa sio sahihi.
Sio sahihi.
Yeah.
Kwako wewe ulikuwa muda sahihi?
Kwangu mimi ilikuwa muda sahihi kwa sababu mimi nilikuwa for real, unajua sisi wanaume, yani kwa mfano sisi ambao tuko kwenye sehemu hizi za starehe huwa tunakutana na wanawake wa aina nyingi sana, na kwa ajili kwa muonekano na nini, jinsi ulivyo, unakuwa wadada wengi sana wanakufuata.
Yeah.
Yeah, kwa unapiga pale, kwa unafanyaje. So usipokuwa na hofu ya Mungu unaweza ukafanya vitu vingi. Yeah, so sometimes mimi nilikuwa sina mahusiano kipindi nakutana na Gigi, ni honest.
Okay.
Yeah. So nilitry mimi kusimama kwenye njia zangu, lakini nahisi muda ukawa sio sahihi.
Aha.
Yeah.
Sawa, kabla kujua nini kinachoendelea sasa hivi, nataka nijue so ilikuwaje, kwa sababu ni kipindi kifupi sana unajua. Mlikutana lini hiyo kwa mara ya kwanza?
Ilikuwa ni Jumanne.
Ya lini, mwezi wa ngapi?
Mwezi uliopita. Mwezi huu, mwezi huu.
Januari. Mwezi wa pili ndio mkutana kwa mara ya kwanza.
Mwezi wa pili.
Leo si unajua ni tarehe 22 leo. Kwa hiyo uhusiano wenu umekuwa wiki mbili tu.
Nadhani.
Okay, kipindi cha wiki mbili hicho ambacho mlikuwa pamoja, uligundua nini kutoka kwa Gigi na mahusiano yenu hayo mafupi yalikuwaje?
Mahusiano yalikuwa ni mazuri. Unajua kuna watu wanasemaga mapenzi ya mwanzo yanakuwaga ya moto sana. Yeah, so mahusiano yalikuwa ni mazuri, tulikuwa tunatoka pamoja, tuko pamoja, lakini I think kila binadamu amezungukwa na watu wa aina yake.
Yeah.
Yeah, so jinsi unavyotoka na mtu anavyokuona na kutafsiri vile anavyotaka. Yeah, so Gigi alipelekwa maneno mengi sana kwenye simu. Ukiangalia hata alivyonipost, kuna watu walikuja kuna comment. Unajua Gigi ni mtu wa kusoma sana comment.
Nasoma eh?
Nasoma sana comment.
Okay.
So ukiangalia kwa mfano kwenye nanili yake, mtu anakuambia huyo kijana amekuja tu kwako kutafuta jina, mwisho wa siku aondoke. So sometimes unajua yule ni mwanamke, yeye mwenyewe kwenye mindset yake anaweka hivi ni kweli,
Yeah, okay.
unajua ndio hivyo
Kwa hiyo ni kwamba Gigi haya maneno alimuingia.
yalimuingia, naweza kusema hivyo sababu tulikuwa nakaa naye naongea naye, ananiambia bana, unaona watu wana comment hivi, watu wana comment hivi. So mimi nilitry my best yani kumwaminisha achana na hayo maneno, kwa sababu bro, sisi watu wa mtandaoni ni vile tu unajua sometimes bora upate pesa kuliko umaarufu,
Yeah.
sababu unaweza ukawa maarufu afu una kipato, unafanya nini, inakusaidia nini?
Yeah. Kwa hiyo ina maana kwamba Gigi alikuwa amekuacha wewe. Ama what happened?
Tuliachana.
Mliachana?
Yeah.
Sababu nini?
I know, yani unajua yani tuliachana tu, yani unajua ndio wanakuja kule kule nasema mnaweza mkapendana lakini muda ukawa sio sahihi.
Yeah. Okay, so mliachanaje?
Vizuri tu. Na hata sasa hivi nikisema tunaongea tu vizuri, anaweza tukakutana na nilise club, vipi uko poa, fresh fresh. Kila mtu ana maisha yake.
Yeah, Gigi ni mtu aina gani katika hizo siku chache mlizokuwa pamoja? Labda kuna kitu gani hatujui kuhusiana na Gigi?
Gigi, kitu ambacho hamkijui kuhusu na Gigi, Gigi ni mtu akiamua kupenda amependa kweli.
Okay.
Na akiwa na mwanaume hataki mtu yani achezee mahusiano yake. Naweza kusema hiyo. Gigi mnavyomuona, ngoja nimuongelee. Gigi mnavyomuona nyie wa mtandaoni, akiwa ndani, akiwa hajashika simu yake ni vitu viwili tofauti.
Yuko ndani, yukoje akiwa ndani?
Ya akiwa ndani anakuwa mtulivu, mpole, anapika, anafanyaje, anapika sana ule dada. Yeah.
Ushakula chakula chake na ukakubali mapochopocho ya Gigi.
Vibaya mno, anapika sana. Yeah. Sababu Gift Jonas.
Jina lake kamili ni nani? Okay. Ehe.
Unajua afu mimi Nilikuwa namwambia mimi na date na Gift, si date na Gigi.
Ah, ulikuwa unamwambia hivyo.
Hayo maneno hata kama anaona interview, nilikuwa namwambia mimi, nilikuwa namwambia nakwambia mimi na date na Gift, si date na Gigi.
Ongea naye basi. So unatofautishaje Gift na Gigi?
Gift ni zawadi. GIGY Money ni wa mtandao.
Yeah.
Gift ni zawadi. Umeona? So zawadi ni kitu ambacho kikubwa sana kwenye maisha. Na hisi ndio maana hata ile nyimbo ya Jay Melody ukisikiliza kuna maneno yapo yani pale ndani.
Yeah.
Kila siku ile nyimbo tulikuwa tulali, tunakaa, tunafanyaje kwenye gari tunaisikiliza.
Mnaisikiliza hiyo. Oh. Which means ukisikia sasa hivi inakuleta memory.
Siipendi, naichukia.
Huipendi?
Siipendi tena.
Huipendi kwa nini?
Siipendi. Siipendi tu, unajua.
Eh.
Siipendi tu. Huwa nikisikiliza.
Eh.
Unajua mkiwa kwenye mahusiano, unajua
Eh.
sijui kwa wanaume wengine, lakini mwanamke ni haraka sana ku move on kuliko mwanaume. Unajua hicho kitu bro.
Okay.
Sisi kwa wanaume ku move on kwa muda ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Itateki muda, lakini mwanamke anaweza achana leo na wewe kesho, kesho akawa na mtu mwingine. Lakini kwa mwanaume uongo.
Na ndicho ambacho kimetokea kwa Gigi. Kwa sababu inaonekana wazi kwamba wewe mzee bado kama unadonda hivi.
Hamna.
Eh.
Unajua ndo narudi kule kule.
Eh.
Mnaweza mkawa mnapendana lakini muda kwa sio sahihi.
Okay.
Ya, kwa sababu nakumbuka mimi baada ya kuachana na tulivyokuwa tuseme tumeachana,
Mm.
watu walinijia juu, bana wewe sijui nini na nini, mbona amempost ex wake tena, unajua.
Yeah.
Lakini kuna vitu naweza kusema mimi siku deserve,
Mm.
yeah, kwake.
Kama nini?
Unajua mimi bado kijana.
Mm.
Ukiniambia mimi ni deserve size like father, na take time.
Yeah.
Unajua? Yaani ukisema mimi saizi nikae kama niwe kama baba.
Bado unakuwa wewe.
Yeah, yani unajua kitu kingine mimi ni mkubwa kuliko Gigi.
Ah, wewe ni mkubwa. Unamzidi?
Yamzidi mimi, yeye ana miaka 26, mimi miaka 27.
Ah, okay.
Lakini watu mtandaoni walikuwa wanaona mimi ni mdogo.
Ah.
Unajua afu Gigi anatumia sana Snap. Snap inamfanya mtu anakuwa kawaida.
Yeah.
Yaani anakuwa ukimwangalia hivi anakuwa kama ni mtoto, lakini ukikutana naye huku, yule ni yule.
Mm. Mm. Kumbe wewe ni mkubwa kumzidi mwaka mmoja.
Kuliko mwaka mmoja. Lakini watu wewe kwenye komenti zake walikuwa wanasema Gigi analelea watu wala nini.
Eh. Yeah.
Yeah.
Kama anakulea wewe.
Lakini bro tuongee la ukweli, mimi kuna muda mimi Gigi alikuwa anilea.
Mm.
Sema ni mtu ambaye alikuwa ananiambia, yani ni mwanamke ambaye alinitoa kwenye giza fulani hivi la maisha ili nijue watu wa Dar es Salaam walivyo.
Mm. Okay.
So mimi sometimes nilikuwa natoka naye kwa ajili ya kupata experience, na experience yenyewe nilipata.
Mm.
Yeah. Kutokana na watu, kwa sababu siku zote mtu anaweza akakupa kitu kwa ajili ya mtu.
Mm. Kweli.
Na siku zote mtu anaweza akakaa na wewe kwa ajili ya mtu. Sijui umenielewa bro.
Mhm. Umesema hukuwa tayari kuwa father, baba. Umemaanisha nini kusema hivyo?
Kwa sababu unajua ukikaa na mwanamke ambaye ana mtoto lazima ubile like father.
Eh. Yeah, maana Myra pale nini unamuona.
Yeah.
Ulikuwa unaenda kwake unamuona, sio?
Na mimi Myra alikuwa ananiita baba.
Ah, so ilikuwa inakuuma, inakupiga vibaya.
Yeah, kwa sababu unaona sometimes mimi unajua mwanaume unapokwenda kwa mwanamke ambaye mmezoeana,
Mm. Yeah.
alafu kuna vitu unajua yeye mwenyewe anakaa na kuangalia. Kuna vitu vinaweza vikatokea pale ndani, yeye akataka ureact like a father.
Okay.
Lakini wewe pia unataka ureact, unaona mimi nikimreactia yule mtoto atanionaje? Ataona kama ninakuja hapa kumfanyaje?
Mm.
Unakuja labda kukua unamuonea. Unajua, so sometimes ibidi tu unakaa silent kumuona mama anafanyaje? Ana react na wewe ndo react kwa hapo juu.
Yeah.
Kwa hiyo yeye inamuuma bana, mbona yeye react like a father alafu mimi unajua nimemwaminisha kwa mtoto huyu ni baba.
Okay.
Umeona? Kwa lazima yeye ana mawazo na mimi nina mawazo.
Mm.
Unajua hizi familia ambazo yani kwa mwanamke ambaye unadate naye ambao unamkuta anakaa na mtoto, kuna vitu unaweza ukakaa ukasema unamkoromea, unamfokea yule mtoto, lakini yule mtoto akaona kama unamkaripia.
Yeah. Kwa hiyo wewe ulikuwa na avoid hiyo.
Kuna yani unajua kuna language ambayo mama na mtoto wanaongea, lazima uisome language yake wanaongea na wewe ndo uanze kuongea naye.
Okay.
Huwezi kuja tu from nowhere kuongea naye, huwezi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa una chill yani.
Yani na chill. Unajua mimi ni mtu sio kuongea sana, ndio maana bro unaona kuanzia mambo yote yamenitokea mimi the first time kuja kufanya interview nayo, sababu mimi nilishapigiwa simu nyingi sana za interview, lakini naona kwanza mimi nilikuwa sitaki kuongea kwa sababu namuheshimu sana yule dada, kwa sababu mimi ndo amenipeleka mjini, so siwezi kuja kwenye interview nikamwongelea vibaya.
Yeah, man. Okay. Yeah. Okay.
That's why nakwambia alinitoa kwenye giza fulani nikaelewa watu wa Dar es Salaam jinsi walivyo.
Oh. So amekupost mara kadhaa kwenye page yake.
Aliniposti mara mbili, muda mwingi sana alikuwa
Kwenye main feed ama kwenye Insta story.
Insta kabisa kabisa akunitag.
Kawaida kabisa na akakutag. Okay.
Kwa sababu yeye sababu zake alisema mimi nikikutag utasumbuliwa na watu wengi sana.
Yeah. Yeah.
Yeah. So baada ya hapo kuna vitu vilitokea. Unajua
Baada ya kuposti.
comments zikawa nyingi sana.
Yeah.
Nakumbuka ukiingia kwenye nani yake hadi Bobrisky.
Yeah, Nigeria.
Yeah.
Bobrisky aliandika nini?
Aliandika tu he's cute.
Okay.
Yeah. So baada ya hapo unajua kuna mahusiano, kuna mambo mengi. Mkigombana anazitoa, anaweka kwenye reels.
Ah.
So alipoweka kwenye reels tulivyokuja kuachana kabisa, akazitoa. And I think ile siku Mange alivyopost akazitoa kabisa.
Yeah. Okay. Na wakati Mange anaposti hii story, kwanza kuna ile video ambayo ilikuwa ni alikuwa kwenye stage kama akakuinamia hivi akakubusu, ilikuwa ni wapi?
Yeah, kuna video ile no, yani ile pale tulianzia pale warehouse. Asa alivyo, unajua mimi kama mwanaume yeye alienda kuperform.
Okay.
So mimi niliona kwa sababu mimi tulikuwa tuna mipango mingi sana ya kufanya kwenye kuachana na mahusiano.
Yeah.
Kuna mipango mingi kabisa kwa sababu yeye mimi ni DJ, yeye ni msanii. Kwa tunaweza tukajenga kitu fulani hivi.
Ah, mlikuwa mmefikiria kazi kabisa pia.
Yani collaborate kazi kabisa, collaboration fulani hivi ambao mimi nilimpa idea.
Ah. Okay.
Nikamwambia tunaweza tukafanya hivi tukafika, kwa sababu mimi bro kwenye DJ wangu mimi na focus sana na nawapenda sana Major League wa ma DJ, yeah.
Oh yeah. Very creative. Okay, na Diplo.
Very creative, ndio maana unakuwa unawafuatilia. Huwa natamani sana siku moja mimi nije nifanye party zangu mwenyewe. Nisiajiriwe, sababu naweza yani nikaona apartment ama sehemu ya hoteli nikaandaa show yangu mimi mwenyewe na watu wakaja.
Okay.
So ni hicho kitu. So huwa nilikuwa namwambia baada, kwa sababu pale kwake alikuwa anapatengeneza. Nikamwambia huwa naomba niwe nakuja kufanya hapa challenge zangu zile za Instagram, kwa mfano unapost TikTok.
Okay.
Yeye mwenyewe alinishauri.
Ah.
Yeah, labda uko unafanya hivyo, unakuwa angalia ma DJ fulani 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 fulani.
Kwa hiyo mipango imekufa hiyo sasa mwanangu. Au ndio baadhi ya vitu vinavyokukata sana kwa nini uhusiano ulikufa, sio?
Mipango. Yeah, sometimes unajua kuna vitu vingi, alafu pia kipindi nilivyokuwa naye watu wengi waliniambia sana, "See, utampa kazi."
Ah, watakupa wewe.
Yeah, utanipa kazi, unajua utanipa kazi, lakini baada ya hapo hamna kitu, umepotea.
Ah. Wamepotea.
Ndio maana nakwambia unaweza ukawa na mtu wakakupa kitu kwa ajili ya mtu.
Yeah, kweli. Okay. Kwa hiyo nini hasa sasa, kwa nini mliachana? Kwa sababu naona kama vile hakuna au miluzi mingi. Wewe upande wako vipi? Wazazi, kwa sababu GIGY Money ni star na
Mimi the first time kweli tu, tusiongee ukweli, niliamua kumficha tu mimi yeye, lakini mamangu mimi mpaka na leo ameniblock.
Mama yako amekublock? Hataki kusikia kabisa mwana, ulimkera sana.
Yani unajua anyway mimi nilijisacrifice yani kusema acha hiyo, kwa nini inakuaje? Lakini kuna muda nilikuja nikakaa chini nikaona kweli nimekosea. Unajua afu kuangalia tena kwa Mange tena mama yangu ndo alichanganyikiwa zaidi. Nakumbuka Iliniuma kweli. Unajua siku Mange ameposti mimi iliniuma, alafu mwisho posti ya, unajua Mange mimi ameposti Instagram, so Insta ameposti kule kwenye app yake kama mara mbili mara tatu.
Ipi post ipi? Maki? Yeah. Yeah.
Mimi naambiwa na watu.
Okay.
Yeah. Mimi naambiwa na watu, alafu ya mwisho juzi ndo nimekuta ameposti Instagram.
Hii ya mwisho by the way, ilikuwa ni nzito. Mi kila mtu ilimshtua. Kama ambavyo huwaga na promote story zake kwenye Instagram, bwana yake Gigi ni mtu wa upinde. Hii. Sasa hii kauli ni mbaya sana ukisikia hivyo.
Ni mbaya, ni mbaya.
So hii hapa ulipoiona ikawaje?
Unajua bro, mimi niliumia, afu ilikuwa siku hiyo siku ilikuwa nimejiandaa naenda zangu tips pale Coco. Unajua mimi huwa napenda kwenda kusikiliza ma DJ wenzangu kitu wanachofanya. So nilikuwa najiandaa kwenda Tips Coco, nipo sehemu ya kula.
Yeah.
Hapo nilipokuwa nakaa, nilikuwa nakaa na mwanangu mmoja. Akaniambia, akamwambia kwa sababu wadada walikuwa hawajanizoea. Wakamwambia unajua rafiki yako kapostiwa na Mange.
Wewe hujui hapo?
Mimi sijui.
Eh.
Ndo yule jamaa wangu akaniambia hebu ingia Insta. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia ingia kwa Mange. Ah bro, nilipoona hivyo aisee, niliumia sana. Unajua kama mwanaume kupakazwa vitu vya ajabu na ni kitu ambacho hujafanya na hujawahi kufanya.
Yeah.
Unajua hata ukiangalia kwenye posti ya Mange,
Mle ndani aliandika nini? Uliingia kusoma kilichoandikwa? Like the story, baki hii ilikuwa ni heading.
the story mimi nilivyoingia alisema eti mimi nilikuwa ninamtumia picha Dion.
Eh.
I think unamjua Dion.
Ndio nani?
Ni mdada mmoja hivi.
Ah, ni
Ni mwanaume aliyejibadilisha kuwa mwanamke.
wa wapi?
Canada anakaa.
Ah, okay.
Umeona? So mimi nimemtumia picha zangu na Instagram na nimemtumia message.
Yeah, okay.
Lakini yeye hakuwahi kujibu hata moja. Kuna cha video nini, lakini unajua ukishapostiwa kwa Mange watu wanafikiria kuna ushahidi. Sababu mimi kuna mtu bro alinitumia message mwanangu akaniambia, akaandika maneno mengi sana, nimeona video yako bro, sijui nini na nini nini na nini, unajua.
Yeah.
Sasa huwezi kureact, unajua kitu ambacho hujafanya. Lakini mi bro ile post nilivyoona nikamwambia Mungu unanijua.
Yeah.
Sijawahi kufanya. Pia nikajaribu kuongea na mama yangu bro, mimi naongea na hata mama atakuwa anaona hii na nili hii interview nimeongea naye juzi. Mama yangu mimi alilia sana bro, kwa sababu mama yangu mimi mwenyewe amemfollow Mange.
Yeah, aliona yeye kabisa kwa macho yake.
Aliona. Sema sasa yeye alikuwa analetewa na watu.
Yeah.
So unajua sasa hivi mtandao umetapakaa.
Yeah.
So yeye analetewa na watu. Angalia mtoto wako anasema umenidhalilisha. Bro, mimi kipindi nilikuwa mdogo nilikuwa naimba kwaya kanisani, mimi nilikuwa ni kiongozi Lutheran Church Moshi mjini pale.
Yeah.
So yani ananiambia mimi naonekanaje kwa watu hata nikienda kanisani.
I see.
Unajua bro, mimi ilikuwa inanikata hata nikitoka na kuwa naumia, kwa sababu ukiingia tu sehemu za starehe kila mtu anakuangalia. Yaani unajua mtu anakuangalia afu anafanya hivi. Unajua kata.
Ndio huyu ndio huyu.
Ndo huyu unajua.
Ilikuwa unaona kabisa hizo pigo eh.
Unaona, unajua mtu unakutana naye mtaani unasikia kwa unajua, afu sometimes unajua una ball na watu ambao ni watu wazima na watu wenye heshima zao.
I say. Yeah.
Sometimes ukienda kwenye meza yao wanaogopa kukaa na wewe kwa sababu umepostia.
Ah.
Mimi kuna mtu nilienda tunaheshimiana sana, akaniambia bro, mimi siwezi kukaa na wewe kwa sababu una biashara za kichoko.
I see.
Iliniuma bro, yani iliniuma. Afu kuna muda unapoteza marafiki, unapoteza watu ambao walipanga vitu vikubwa kwenye maisha yako.
Yeah.
Anyway, cha pili mimi kipindi nimekuja Dar nilikuwa na manager.
Ulimpata hapa hapa?
Au huyo manager ni story ndefu kidogo.
Okay, sawa.
Anaitwa Claire. Alikuwa ni manager yangu. Lakini
Claire mimi namfahamu.
Claire unamjua?
Yeah. Si yuko na ni manager wa nani pia? Wa Josie, yeah, Josie.
Jozi. Yeah, mimi alikuwa ni manager yangu, lakini kuna mambo tu yalitokea hapo katikati, tukawa kidogo tuko separate na yeye kidogo, kuna mambo ya familia yalimuingilia.
Yeah.
So ilibidi mimi ni fight mwenyewe kwa sababu nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta.
Okay.
Sawa, lakini pia mwenyewe aliniambia inabidi ujitafute mwenyewe. So sometimes ni kujitafuta.
Ndio unakutana na changamoto za aina hii. So then nilivyoanza kujitafuta baada ya mambo yote, mimi tuseme alini blame, nilikwambia usifanye 1 2 3, kunisikiliza. Mwisho wa siku imekutokea hivi, angalia. Unajua mimi ikabidi tena nirudi nimwambie bana ni 1 2 3. Unajua wewe ulishaniambia mimi ni pambanie, nimepambana kwa kiasi changu, sio, umenielewa? Kwa ambacho labda nimekosea, ulitakiwa tu uniambie bana, ulinielekeze 1 2 3 4 5, kaa hivi hivi na hivi, lakini sio kuniblame. Basi mwisho wa siku nikamwambia tu madam, sawa, mimi nitaendelea kuwa mwenyewe, sababu nimefika mpaka hapa bro, sio kwa ajili ya mtu, yani mpaka kufika mahali ni juhudi zangu mwenyewe. Lakini ingawa Mange alivyoniposti mimi, unajua ma DJ si ni wanafiki bro sana. Ma DJ, yani ma DJ hakuna, ukiangalia hata interview za watu wakubwa, ma DJ ni watu ambao ni wanapenda udondoke.
Yeah.
Kwa sababu kama kuna ma DJ wenzangu mimi wa Arusha waliposti kwenye status zao za WhatsApp, tulikwambia mdogo wangu usiende da, kuna mambo mengi, ona umekuwa choko.
Okay. Hii status zao, hii post hii. I see.
Unajua? Kwa hiyo sometimes unakaa unaangalia unasema, hawa ni marafiki zangu, mimi nilikuwa na wasapoti kwenye hivi na hivi, lakini leo ukianguka unakuwa hivi. Lakini bro, mimi nasema kila kitu kinachokuja kwenye maisha yangu mimi ni Mungu amekileta.
Yeah.
Yaani kitakapoondoka naweza kusema ni riski yangu ndio imeishia hapo. Kwa hiyo maneno ya watu misi. Sababu bro, ukiangalia maneno ni mengi siku zote, kila siku maneno. Ukiangalia mimi, ukiingia kwenye Instagram yangu nilipost baada ya ile post ya Mange nikapost. Watu wengi wanaandika kijana wa upinde, kijana wa upinde, kijana wa upinde, kijana wa upinde.
Comments kibao za aina hiyo.
Comment, ukiangalia mimi na comment nyingi sana kwenye picha zangu. Kuna muda nilikuwa natamani nifunge comment. Alafu pia baada ya kupostiwa vile, DM yangu mimi ilijaa watu wanakutongoza ambao ni wanaume sometimes.
I see.
Wanawake wanakuja. Sasa mtu anakuambia you are gay, mimi nataka tutoke twende mahali, nitakufanyia hichi na hichi. Najua da mimi bro nimekuja da ina mambo mengi sana. Da ina mambo mengi sana. Kijana ambaye hafanyi kazi ambayo labda unakuwa una muonekano, ukienda club unaonekana unavaa nini. Sababu nakumbuka mimi mahali nilikuwa nimepanga, baada ya Mange kupost, yule mama alisema tumesema, si nilikuwa namwambia mimi yule kijana anakuja hapa anavaa hereni, anafanyaje? Kwa hiyo kuna watu wengine wanaona kama kuvaa hereni basi ni kitu kikubwa sana, yani labda ukivaa hereni wewe ni mambo ya kike.
Yeah. Mambo ya kike.
Lakini DJ siku zote lazima uwe tofauti. Sidhani kama bro kuna DJ ambaye anajulikana ambaye hajatoboa masikio. Sijui umenielewa.
Wengi tu wanakuja hapa mimi.
Wengi. Kwa sababu DJ wewe ni chombo, wewe ni kama msanii. So unatakiwa uwe tofauti ukiwa unaingia hata mahali mtu anapokuona. Unajua? Yaani uwe tofauti, uwe different.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Lakini mi bro for really iliniumiza mimi mpaka saa hizi natamani kufunga safari niende nyumbani.
Urudi Arusha.
Mimi na kwetu ni Moshi. Arusha mimi nilikuwa natafuta maisha.
Ah, okay. Kwenu Moshi. Mama yuko Moshi.
Mama yuko Moshi.
Kwa mama anasemaje?
Mama aliniambia Mange haongopi. Kwa mama yangu nafikia hatua mama yako hakuamini, anamwamini mtu Mange.
Ah.
Yeah.
Ha, yule anasemaga ukweli tu.
Alinitumia message yule anasema ukweli, Mange haongopi. Na kitu kingine alichoniambia kibaya sana, sitaki kukitamka, lakini aliniambia inabidi tuende hospitali tukakupima.
Yeah. Du.
Unajua, yani kuna muda unakaa chini unafikiria, mbona mimi mzazi wangu hawezi kuniamini na kunitukia.
Yeah, man. Yeah, man. Da. Mpaka sasa hivi hakuamini.
Yeah, mimi nimeongea na mama, mimi mama wangu ameniblock bro.
Huwezi mpata kwenye simu.
Siwezi mpata. Nikitaka nipate nimpigie mdogo wangu.
Okay.
Nimpigie mdogo wangu naye anakuambia wa kiume.
Wa kike wa kiume?
Anakuambia mimi sijui bro, inabidi tuje nyumbani ongee na mama.
Anasemaje dogo? Mdingi?
Babangu mimi kidogo yupo soba.
Ah, okay.
Babangu mimi, yani unajua mambo ya familia kuna mambo mengi sana. So babangu mimi yuko sober house.
Okay.
Yeah.
Yuko wapi?
Boma kuna sober ziko pale, sober house.
Moshi hiyo.
Yeah, Moshi. Na tuseme Boma ni tuseme ni Arusha.
Ah, okay.
Yeah.
So soba kwa ajili ya madawa ama pombe?
Pombe.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo nahitaji kwenda nyumbani pia niende nikawasikilize kwa sababu lazima utengeneze kila mahali. Bro, mimi ni man bro, mimi sijui nikwambieje yani.
Kama tulikuwa na Chidi hapa anasema real man, real man.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Bro, mimi ni real man. Watu wanaokaa na mimi wananijua.
Mm.
Wananijua jinsi nilivyo. Sijawahi kushiriki mimi hizo mambo.
Yeah.
Ingawa nakutana na changamoto kila siku za maisha yangu nikiwa natoka.
Mm.
Yaani bro, mimi saizi nikisema nichukue simu yangu nikuonyeshe message za watu nitawazalilisha. Haina maana.
Ah.
Yeah.
Message za aina gani?
Watu tu wanakutongoza.
Watu wa aina gani?
Tuseme unajua wanaume.
Ah, okay.
Kwa sababu sisi kwa mfano kama mimi nina muonekano, mtu anakuona na ku-DM.
Yeah.
Unajua sasa hizi watu wengi sana watumii status, watumii WhatsApp, wanatumia Snapchat.
Yeah, Snapchat, yeah.
Yeah, so unakuta labda umejipost uko zako tu mahali, mtu anaanza kufuata DM. Kwa sababu kweli mimi kipindi nimedate na Gigi niliongezeka followers sana.
Mm. Wa Instagram.
Yo Instagram followers, mpende jamani dada, mpende dada yetu mimi nampenda.
Okay.
Bro, mimi kuna maproducer walikuwa wananitafuta, wanataka kufanya kazi na Gigi. Ni kitu ambacho kilikuwa kijaja.
Ah.
Yaani mtu anakutafuta anakwambia, I say bro, si tunamtafuta Gigi.
Yeah.
Hataki, yani apokee simu, tunaomba utusaidie, si tunampa beats bure.
Wapitie kwako wewe.
Tunampa beats bure, si tunataka tu tufanye naye kazi.
Okay.
Sasa unajua yeye ndo mwenye maamuzi, mimi sina maamuzi.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tu unamwambia tu sawa mtu, haina shida nitafikisha. Kwa ndo hivyo bro.
Kwa hiyo unatongozwa wewe sasa, hiyo changamoto hizo unaziona sio? Na ni watu wa kawaida tu ama wengine ni like wanafahamika?
Changamoto wengine wanafahamika bro.
Na wewe inakushangaza, ulikuwa unazipokeaje hizo?
Mimi huwa sijibu, unajua.
Like ukimwona huyu, da huyu namfahamu, lakini unakuwa na reaction yako inakuwaje?
Wewe unajua reaction, mimi huwa naangalia tu message. Unajua unaangalia kitu ukikijibu, kwa sababu mimi bro, kuanzia haya mambo ya Mange yalipotokea, watu wengi walikuja mpaka mimi nikaona kama ni wametumwa ama unajua kuna mtu anataka ushahidi au anataka nini.
Yeah.
Mimi bro mpaka nilikuwa naogopa nikienda bar na unajua mimi bro afu mimi sinywi pombe kabisa.
Yeah, okay.
Unajua. So mimi nilikuwa nikishika natamani niende pale na kunywa zangu coca, lakini nipate coca kopo niwe natembea nayo.
Mm.
Sababu kuna mtu ananiambia unaweza ukawekewa hata madawa ukachukuliwa ukaenda ukafanywa vitu vya ajabu.
Okay.
Unajua? Kumbuka mtu akifanya kama alipost lazima aweza akafanya anachofanya apate ushahidi kabisa.
Mm. Yeah. Kwenye hiyo post ya Mange kulikuwa aliweka nini like kuthibitisha kwa picha za na Mange na
Aliweka tu hizo picha za kwangu mimi, yani nimeingia kwenye DM ya huyo dada.
ah, okay. Na kweli wewe ulienda kwenye hiyo.
Sijawahi mimi bro, hata ukiangalia kwenye Instagram yangu mimi sijamfollow huyo mtu, afu yuko private.
Ah.
Ilibidi mimi nimDM Mange.
Mm. Okay, ukamwambiaje?
Nikamwambia bro, nilimwandikia message mimi. Nilimwandikia message nikiona hapa na hajai kuifungua.
Ah.
Yeah. Nilimwandikia nikamwambia mimi naomba usiniite Marioo.
Yeah.
Nikamwambia ni bora ungenitag mimi jina langu kuliko kuniita Marioo.
Mm.
Marioo ni kitu kikubwa sana. Mimi bro sijai kulelewa. Mimi nishai kudate na celebrity, sitaki kumtaja.
Mm.
Alikuwa ni mkubwa zaidi wa Gigi. Lakini tulikuwa tunaheshimiana.
Ah. Wakati ushakuja da.
So wakati niko zangu mimi Arusha.
Ah, okay, tuka Arusha. Mm.
Lakini hatujawahi kufikia hiyo. Lakini naona kwenye comment kuna mtu alimtaja, lakini haikukaa maanani sana.
Ah, kwa sababu like anajua.
Kuna comment kwa sababu alikuwa anatuona tuna ball nini.
Ah, okay.
Umeona? Yeah. Lakini na date naye mimi hajawahi kuona hizo mambo wala nini.
Mm.
So mimi nikamDM nikamwambia kuliko uniite Marioo na majina yote unaniita, bora unitag jina langu.
Mm.
Kwa vile unapata content basi na mimi
Bora wewe nakutagi pale.
Bado ni bora ni tag. Unajua bro, Mario ni kitu kikubwa sana. Mario ndo inakufanya wewe watu wanakudm, wanakuona wewe ni kijana, una kazi, unataka kulelewa. Na unajua kuna watu wengine wanapenda, yani unajua kijana na muonekano nini na nini, aende naye mahali ya ball.
Yeah. Hizo mambo.
Kwa sababu mimi bro, kipindi unatoka na Gigi hivi unaona dada anakuangalia. Unajua unaona dada anakuangalia. Haifai bro. Unajua siku zote mwanaume ili uheshimiwe lazima uwe na kitu chako.
Yeah.
Yani lazima siku zote mwanaume wewe.
Kweli.
Na mimi nimekuja kujifunza kitu.
Mwanaume ni provider, unajua.
Yeah.
Yeah.
Na kitu kingine nimekuja kujifunza, ukideti na mwanamke lazima udeti na mwanamke ambaye umemshinda kila kitu.
Hiyo umejifunza hiyo.
Nimejifunza. Yani udeti na mwanamke ambaye umemshinda kila kitu. Ukideti na mwanamke mwenye pesa ndio heshima kwanza inakuwepo, afu cha pili value inaongezeka.
Ndio heshima inakuwepo. Yeah.
Sababu
Yani hiyo ni nature kabisa unayozungumzia. Yani you can't go against the nature. Yeah.
Sababu mwisho wa siku unaweza ukadeti na mtu. Nakumbuka mimi nilishai kudeti na mwanamke ambaye amenizidi pesa. Mwisho wa siku alikuwa anatamani mimi nimuoshe vyombo, nimfulie.
Okay, yeah. Ile nafasi yako kama mwanaume inapotea.
Inapungua. Ndo nahisi ndo vijana wengi wanaishi kwenye hayo maisha.
Yeah. Wana enjoy pesa, lakini treatment inakuwa ina mieusho.
Wana enjoy lakini ina maumivu. Mi bro, mimi ni kijana ambaye nina miaka 27 sasa hivi. Nimepitia changamoto nyingi na hisi mamangu anajua. Mi bro, kipindi niko Arusha nimekosa kazi kule Arusha. Yaani Arusha wana tabia kuchukulia watu poa. Unajua, afu ni mtu tu yani wanakuona, yule tumweke sehemu fulani. Unajua, yani kule wanabebana kwa majina. Mwisho wa siku mimi kule niliwahi kuuza shisha. Na mimi DJ na najulikana, niliwahi kuuza shisha, nilishawahi kwenda kuuza flavor za shisha.
Yeah, okay.
Umeona bro, nilishawahi kukaa ndani, sina kitu, sina kodi, sina nini, lakini nilikuwa najua Mungu anajua kabisa ataniweka sehemu gani. Ndio maana mimi bro nilipofika Dar sina mahali ya kufikia. Lakini nili fight kwa miezi michache. Wewe fikiria nimekuja mimi mwezi wa 8, wa tuseme wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, sasa hivi miezi 5 mambo yote yamenikuta.
Okay. Yeah.
Kwa mimi ni mtu wa kufight. Mimi bro sasa hivi niongee ukweli, mimi nilikuwa sina kazi. Kipindi nilikaa chini nikajiuliza, sawa mimi ni na date na Gigi imeisha, nimepata followers, nini kinaendelea, kuna nini unapata? Kwa sababu mtu mwingine aliniambia ilitakuwa kazi zifuatane, lakini kazi hamna. Kuna watu waliniahidi watanipa kazi bro, napotea kuwatafuta nakwambia check.
Wamepotea. Kwa hiyo Hans, unataka kuniambia hii post imeharibu sana maisha yako?
Mengi sana kwambia bro, mengi. Kuna watu walikuwa wamepanga vitu vingi sana kwa maisha ya kunisupport kufanyaje, lakini kuna wale watu walikuwa wananipigia simu, lakini baada ya kuona hiyo post kila siku ni lawama.
Yeah.
Ukiingia kwenye WhatsApp yangu mimi kila siku ni lawama za watu, sababu mimi ni DJ, WhatsApp yangu ina watu wengi.
Yeah.
Nakumbuka siku nimepostiwa na Mange nilipata message 1500 kwenye WhatsApp.
Kwenye WhatsApp? Aise, wanasemaje?
Wana post vipi imekuaje, wana screenshot vipi imekuaje, kwa sababu unajua Arusha tuseme Mange anafuatiliwa na watu wengi milioni 7.
Wana screenshot wanakuonyesha, ona hii vipi. Yeah.
Ukiangalia mimi watu wangu ambao WhatsApp karibia wote wamemfollow Mange,
Yeah. Kwa waliona ile.
waliona. Kwa mwisho wa siku
Paka mama, imagine.
mpaka mama yeye. Ukiangalia mimi nina message za mamangu kwenye Instagram, kwa sababu mimi ilikuwa sasa siwezi kumpata kwenye simu.
Kwenye simu ya kawaida ukaona MDM.
Na unajua mamangu mimi anatumia iPhone. Mtu akikublock kwenye iPhone huwezi mpata. Hata mtu akikublock kwenye iPhone kukupata yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa mamangu anapenda sana kusoma story usiku.
Za?
Story, yani story, anapenda sana kusoma haba magazeti.
Ah, okay.
Ana app, kwa hiyo au stories, mamangu ni mtu wa kusoma sana.
Okay.
So usiku namuona pale, unajua kwenye Instagram uko active.
Yeah, inaonyesha kijani kile.
Inaonyesha kwa namtext mama, naomba kuongea naye.
Una MDM pale. Anasoma?
Anasoma kujibu.
Ah.
Unamtumia message WhatsApp anasoma kujibu. Juzi nikaongea. Ilikuwa ni juzi nilimpigia simu.
Nikamwambia mama naomba kuongea nawe tena kwenye Instagram. Akaniambia una shida, piga kwa mdogo wako.
Mama kawa mkavu kabisa.
Piga kwa mdogo wako. Nikaona amenipigia yeye mwenyewe kwa sababu mtoto kublock. Anaweza kupigia kwenye simu.
Kwenye
Unasemaje? Nikamwambia mama mimi naomba kuongea na wewe, sio vizuri tunavokaa hivi. Sababu mimi nilikuwa sipitishi siku sijaongea na wewe, sasa hizi napita mwezi.
Ndio.
Mimi kama mtoto nimekosea, lakini unahitajika
Akusikilize.
kunisikiliza mimi hata nimekosea, lakini pia kuna huo ukoseaji kuna mambo yameongelea ambayo sio ya kweli. Ndo akaongea pale sijui nini sijui nini sijui nini. Mwisho wa siku ndo hivyo akasema ukitaka amani na mimi na ukitaka uingie nyumbani kwangu, ukifika twende hospitali.
Ukapime kuthibitisha kama uko vizuri ama vipi. Utaenda sasa.
Inabidi niende bro, kwa sababu ile ni familia yangu.
Utaenda kupima. Yeah.
Na nataka nimwaminishe mama kuwa na pia watu ambao wananizunguka ambao wanadhani mimi sijui nilikuwa nafanya hivyo. Kwa sababu jinsi Mange alivyoelezea na jinsi watu walivyochukua ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Mange ana nanili yake na watu wana nanili yake bro. Mtu wa upinde ni mtu anayekaa mwanaume mwenzake. Yaani anayefanya mapenzi ya jinsia moja, sio anaye.
Okay.
Lakini watu wamechukulia mimi na
Kwani wewe ndio mtendwa.
mimi ndo mtendo.
Okay.
Kwa hiyo Mange kwa mfano mimi nimemtext yule Dayoni, kwa mimi nilikuwa namtaka.
Yeah.
So umenielewa? Mimi bro niko Tanzania, eti nimtake mtu anayekaa Canada. Kwa hiyo mimi hata passport sina.
Okay, so yeah, to make that clear kweli ni kwamba ye Mange aliandika kwa mrengo kwamba wewe ni mwanaume ambaye unapenda kutembea na watu wa aina hiyo ambao ni tuiteje, tumie neno zuri zaidi, ambao ni
Wanaume ambao ya jinsia moja.
wanashiriki jinsia moja, wanaume. So wewe hivyo, lakini Tanzania imechukulia wewe kama wewe ndo unafanyiwa. Okay. Na mama yako ndo ameitafsiri hivyo.
Na mama yeye ndo yani unajua yeah.
Ndio maana anasema ukapime, kwa sababu anajua kwamba wewe unafanyiwa hivyo vitu wakati si kweli.
Si kweli ambavyo unajua kwa mwanaume it's pain bro.
Okay. Yeah.
Alafu unajua mwana, yani mitandao inaishi zaidi ya miaka 100 bro. Leo hata kesho kutwa mtoto wangu atakuja kuona.
Yeah, hii iko imekaa, afu watu kubadilisha kitu ambacho wamekiona. Na kama imagine mama anasema Mange hasemagi uongo. So imagine wa Tanzania wangapi wengine ambao wameamini hii story. Kwa hiyo mpaka leo ndio maana ukienda sehemu wanakumbusha kwamba si ndio yule jamaa. Okay. Yeye Gigi vipi story alichukulia? Aliiona bila? Mlikuwa mmeachana ama ilikuwa bado?
Hapo kidogo tulikuwa tuko sawa.
Mlikuwa mko sawa.
Yeah.
Yeye alipoiona hii mlio chat chochote alikuuliza ama
Nadhani kipanzia kipindi hiko kwa tuongee, lakini nakumbuka Mange alivyopost Gigi aliingia live. Alikuwa analia.
Ah, okay, hii ilinipita hii. Uliona? Hamna.
Ipo Mange alipost.
Okay. Ah, aliingia live akawa anasemaje?
Alilia akasema kila kitu lazima uweke jina langu. Kumbuka alipost akasema kila kitu lazima uweke jina langu. Kwa nini? Hata kama unatafuta content ipo kwa Mange, kuna nalia Mange.
Kwenye Instagram sio?
Iko kwenye Instagram ya Mange. Kiingia hajaifuta bado.
Hawajaifuta.
Hajaifuta.
I think naikumbuka video sikuichukulia, sikutilia maanani.
Kwa sababu
Ametoa nini?
sijajua kama ameitoa.
Ashaitoa.
Ameitoa ndio.
Alitoa. Okay.
Sababu naona baada ya posti ya ilikuwa tumepostia baada ya posti 2 ndo alikuwa ameposti hivyo.
Hizi comments za, kwa sababu hii posti bado ipo. Iko hii hapa. Imepata comments 1143, so ni nyingi. Maisha ya wanaume wa baa Helen atakusiamini. Kwa nini? Okay. Pindo ndeni na okay.
Huyu anasema najua kitambo sana huyu jamaa nimeshinda naye wavuvi na watu wake ni rafiki zangu.
Sasa hebu fikiria na miezi 5, lakini mtu anakuambia mimi nimeshinda naye wavuvi.
Okay. Mimi ndio maana nasema sitoka nimposti mpenzi wangu wala okay. Post nyingi zilikuwa ni za hivyo, wengi wameamini. Sawa. Sasa Hans, nataka nikupe fursa kama ukitaka kuongea na mama yako in case akakutana na post hii ama interview hii, mama yako ungemwambia? Kwa sababu naona hapa kwamba wote hata wakikukimbia, lakini kama mama naye akikukimbia inauma zaidi, au sio? So ungependa kumwambiaje mama yako? Nataka uongee naye like kwenye camera.
Mimi nachotaka kuongea so mama tu.
Yeah, okay, ongea in general basi.
Yaani siongee kuhusu kwa mama, yaani naongea kwa mama na watu wote wanaonijua na tuseme Tanzania nzima.
Yeah. Yeah.
Mimi ni mwanaume. Unajua mimi ni mwanaume na hivyo vitendo mimi sishiriki hata siku moja na sijawahi. Ingawa changamoto za kupostiwa mimi ndo imekuwa hivyo. Wanaokaa na mimi wananijua. Walioshinda na mimi kuanzia nikiwa mtoto, kuanzia nimekuwa nafanya kazi, sijaikuwa hivyo. Hizo ni posti tu, mtu anaposti kwa ajili ya kujipatia content na kupata pesa. Ndio maana watu wengine wanakuambia si tumeona video, hakuna video yoyote, hakuna nini, lakini ni sometimes ni mtu unachafuliwa jina ili mtu apate pesa. Kwa hiyo nachokuomba wewe usicomment vibaya kwenye Instagram yangu wala nini, kwa sababu sisi ni binadamu. Kuchafuliwa kupo tu, leo inaweza ikawa kwangu, kesho ikawa kwako. Kwa hiyo na pia nimuombe sana mamangu msamaha kwa sababu ninajua nilimkosea, na niombe pia kwa watu wote ambao nimewakosea, naombe mnisamehe. Basi.
Nilikuwa naangalia post ni picha zako hapa. Okay, kwa mfano comment kama mrembo kama warembo wengine, ngoja tuondoke, tulikufollow sababu ya mwenetu Gigi ni pesa. Mwingine keep calm. Manage kasema wewe ni upinde wa mvua, kaka wa watu, wala hawiko hivyo, wabongo msihukumu mtu kisa fulani kaongea, namjua na ni gentleman anapambana kutafuta maisha yake, namjua ni mkarimu sana, hana shida mtu, Mungu atainuka kangu. Mwingine mrembo, nasikia wewe ni mrembo kila kitu, vunga mwanangu, ya Mungu mengi ni mapito tu, boy mali safi, mbona unafanya upinde yake, sorry. Dai bana, ndio comments zako sasa hivi kila ukiposti.
Kila nikiposti, hata nimekuwa hapo nimekaa, naona kuna mtu ka comment hapa.
Do I say
Kwa
comments zote zinasema hivi.
tumeona huyu mtu ka comment hapa, kaka upinde.
Nasema kaka upinde ni kwenye I say.
Yeah.
Yaani hizo ni kila ukiamka ukinani Instagram lazima unaona.
Kila nikiamka, kila nikikaa, kila niki, yani bro, sometimes it's pain kwa sababu si kama message kama hii, unajua huwezi soma kwa watu.
Yeah, ni kweli.
Umeona huyo mtu ameanza kusema nimeona, I heard.
Okay. Huyu unamfahamu?
Ya huyu ni mwanangu, tulikuwa tunakaa naye ambao kipindi nilipokuwa Arusha. Ila kipindi amenitumia hizo message siku notice hiyo namba.
Yeah.
Hiyo namba nikaiweka kwenye WhatsApp, nikaona ni yeye.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi message yupo Arusha.
Yuko da Arusha.
Lakini mimi niliona sio vyema kumjibu kwa sababu sometimes vibaya mno.
Jamaa amekutukana unajua humo. Yeah. Hold your G. Akimaanisha hivyo. Bro, I saw your video, man. What happened to you, man? Yo, F that. Akaweka emoji ya mafuvu. We had difference, bruh, but to be honest, nigga, you're stupid to be like that, bruh. Think about your mama and your brother, man. Special F you, mate. Special tusi la Kiswahili lile baya kabisa kwako. I don't care about you people keep texting me about you. And I'm so embarrassed and disappointed. We don't vibe anymore, but umeliwa du. I say. Ndio hizo message unapata lawama kama hizo.
Yeah, ndo lawama kama hizo bro.
Pole sana mzee. Yeah.
Kwa hiyo sometimes inauma, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Kwa sababu siku zote kila kitu kinapangwa na Mungu.
Yeah, man.
Kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu na Mungu mwenyewe ndo anaweza akakitoa.
Okay.
Yeah. So mimi nachojua sasa hivi Nifanye kazi zangu, maisha mengine yaendelee.
Hiki ambacho kimetokea kwako Hans ni impact ya story mbaya zinavyoandikwa mtandaoni kuhusiana na mtu. How story inaweza ikakudestroy, ikakuharibia career, ikakuharibia heshima, kazi na vitu kama hivyo. Wewe ume experience hii kwa macho yako na ndicho kinachoendelea. Lakini wengine inafikiaga stage inawaharibu kabisa, wanachukua maamuzi mabaya. So wewe vipi emotionally unaihandle vipi hii situation?
Bro, nakumbuka mimi sijai kumwambia mtu hichi kitu, lakini kuna siku nilinuaga, naitwa nini? Nilinuaga Diclop.
Okay.
Nikanunua na Vivian. Nikatamani kwenda pale, nilikuwa natamani, unajua kuna mahali napendaga kwendaga sana kwenda kukaa. Waga napenda tu kukaa mwenyewe. Nikasema kwani hizi kitu nikiweka nikanywa sina kufa taratibu.
Do.
Sababu bro, unajua kitu ambacho hujafanya kikutokea alafu ukawa huna mtu ambaye anaweza akasimama na wewe. Nakumbuka mimi kuna dada mmoja alikuwa anasimama na mimi, ananiambia usijali. Kama rafiki, yani kipindi nimekuja hapo mtaani alinipokea.
Yeah.
Akaniambia wewe ni mdogo wangu. Kama umeamua kufanya hicho na kina kipindi ndo naanza mahusiano. Kuna vitu vingi, aliniambia tu kuna vitu vingi utakutana navyo. Yaani yule unajua mtu mzima akikwambia kitu anamaanisha. Akaniambia kuwa sana makini. Kwa mwisho wa siku ndo haya nilikuja kunikuta.
Yeah. So emotional rudi lini?
Moshi, yani napanga tu mipango kwenda nyumbani, alafu unajua sisi mimi ni Mchaga.
Okay.
Huwezi kitu kikubwa kama hicho kilichotokea huwezi kwenda mwenyewe, lazima kwanza utatafuta wazee.
Ah, okay.
Ya, alafu ndo waende wakaongea na nani. Mi bro hapa da sina ndugu, naweza nikasema na ndugu lakini niko mwenyewe.
Yeah.
Niko mwenyewe.
Kwa reaction ulipata so far ni ya mama, mdogo wako. Mko wangapi kwenu?
Watatu.
Okay. No, watatu ni yupi? Mkubwa, mdogo?
Kakaangu mimi yupo Moshi.
Yuko wapi? Yeah, anasemaje?
Kakaangu mimi aliniambia mdogo wangu mimi nakuamini, sijai kusikia hizo vitu wala nini.
Okay.
Unajua kakaangu kidogo sasa hizi yupo shamba kwa sababu yeye anajihusisha na mambo ya katani.
Ah.
Yeah, so yuko shambani.
Yeah, anasema mimi nakuamini, sidhani.
Aliniambia bro wangu mimi nakuamini wewe, keep pushing. Kila siku ananipigia naongea naye, vipi unaendeleaje nini na nini.
Okay.
Lakini nilijifunza kuna kitu kimoja kwenye maisha kuwa mapenzi hayalazimishwi wala urafiki haulazimishwi. Kuna washikaji mimi walikuwa wananipigia simu, vipi shemeji yetu yuko hapa, tunaomba tuongee naye.
Ah, Gigi, unawapa kweli?
Unajua na vipi uko poa Lakini mwisho wa siku hakuwahi kunitafuta tena.
Wamekausha sasa hivi.
Wamekausha, watu walikuwa wananipigia simu sasa hizi wamekausha. Lakini pia na mimi nimesema ni sawa, kwa sababu kipindi na date na Gigi na alikuwa ananiposti simu zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
Ya ni shemeji yetu sio nini na nini.
Sasa hivi?
Sasa hivi sababu mimi kipindi natumia simu, kipindi nilikuwa na Gigi nilikuwa natumia simu nyingine. Sasa hivi natumia simu nyingine, nilifuta baadhi ya watu.
Okay.
Yeah. Kwa sababu kuna watu ambao unaweza ukawa bro kwenye simu yako hawakutafutagi, wanakaa tu mnavyoona status ukiweka hakuulizi chochote, lakini labda ameona umepata kitu au upo nini, upo kwenye sekta fulani, ndo binadamu sisi tulivyo.
Ndio namuona. Yeah. Okay.
Ndio maana narudi mwanzo, mtu anaweza akakutafuta kwa ajili ya kitu na mtu anaweza akakufuata kwa ajili ya kitu. Siku ukiondoka naye anaondoka.
Nimekufunza.
Hiyo imenifunza. Mimi bro, mimi nimepitia experience nyingi sana, nimejifunza maisha mengi sana, nimejifunza vitu vingi sana kwa sasa hivi jinsi inavyokuwa. Yeah.
Okay. So kumalizia pale kwenye emotion, ulisema Diclopa, baadaye uka nini kakupa nguvu ukapuuzia.
Yaani bro, mimi ilifikia hatua nilikuwa nataka niseme hivi, yaani nilikuwa nataka tu leo mimi nilikuwa nawaza ninywe dawa, yaani niende tu mahali nitulie, kwa sababu unajua kila siku unapigiwa simu na hivi na hivi na hivi, afu kija kuangalia nilikuwa nimeshajiweka kwenye sekta fulani.
Yeah.
Unajua Kuchafuliwa jina ni kitu dakika moja.
Kweli.
Kulisafisha linahitaji miaka mingi sana, chukua muda sana.
Chukua muda sana. Yeah.
Kujenga trust ya mtu tena arudi kukuamini ni nanili, ina take time sana, ni muda mwingi sana.
Take time. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikaa tu chini nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, unajua jinsi nilivyo.
Unajua ukweli.
Sababu bro, na mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimelelewa katika mazingira ya dini. Na nikafanya toba kwa Mwenyezi Mungu. Unajua the first time mimi niliandika kwenye Instagram yangu, God call me, God call me. Yeah, sababu bro,
Uliandika kwenye Insta story?
Insta story yangu.
Kwa nini uliandika hivyo?
Bro, sometimes unajua mimi nimepitia mambo mengi sana, kuhustle, nimepitia mambo mengi sana. Kudharauliwa, kutukanwa, kufanyeje. Bro, mimi ni mdogo sana lakini nimepitia mazingira mengi sana. Mtu anavyokuona labda anakuona una muonekano. Unajua ufahari unaficha umaskini.
Yeah, kweli.
Unajua mtu amekuona unanunua kitisheti chako, kicheni chako cha huko wapi Kiereni, anaona maisha safi. Lakini hajui maumivu. Mi bro, kuna wanangu wa Arusha wanajua mimi nimeletwa huku, nimekuja na meneja, naishi maisha mazuri, nafanyaje, lakini hakuna mtu anajua mimi niliosha magari.
Yeah. Uliendesha bodaboda.
Niliendesha bodaboda, niliwahi kwenda sehemu ya chipsi.
Kufanya nini?
Yani nilikuwa naenda kuomba.
Ah, okay.
Kipindi nipo Kigamboni nilishai kwenda kuomba kazi. Ni kwa sababu sasa mimi nimekuja Dar, hamna mtu ananijua.
Yeah.
So hii kila mtu anajua mimi kuna sehemu za starehe. Mimi bro nimewasumbua sana kuwatumia message. Hata kuna siku tumepewa kazi celebrity pale ambapo tulikuwa mimi na Gigi.
Yeah.
Unajua afu Gigi alitaka kunibadilisha jina, eh?
Ah, alitaka kuitwa nani sasa?
Nilitaka niitwe DJ Hani.
DJ Hani. Ah, kweli hapa naona GIGY Money and DJ Hani February 9. Hii si juzi ilifanyika hii sasa.
Juzi. Ilifanyika, tulifanya.
Ah, okay. So DJ Hani umelikataa au?
No, unajua yeye kweli alitamani niwe hivyo, lakini mimi nimeshatoka na jina langu. Unajua kwa mfano kama wewe sasa hivi ubadilishe usiitwe Sky, ita take time sana.
DJ, yeah. Ni ngumu. Ngumu.
Una watu wameshakufahamu na Instagram yako imeshakuwa, kubadilisha DJ.
Okay.
So pale celebrities mimi nilikuwa nishai kutuma sana message. Yes, dada naomba nafasi, naomba nafasi kama DJ.
Nafasi. Kama DJ au? Okay.
Lakini yule dada siku hiyo namwambia mimi wa pale anaitwa Wizi, nilishai kutuma message. Akamwambia Gigi, mbona nilishai kutumaga message nyingi sana. Bro, unajua mimi nina kipaji. Ukiangalia mimi nina kipaji kikubwa sana. Ni DJ ambaye nilijinyima nikanunua mpaka mashine zangu. So ma DJ wote wana mashine. Na unajua na mashine ni a lot of money.
Kweli.
Lakini ilifika hatua naenda sehemu kuomba, watu wanakuambia subiri. Subiri. Lakini sometimes you just be patient, kwa sababu mimi naamini mtu akikwambia subiri, utakuwa subiri. Huwezi mforce.
Okay.
Kuna kitu labda kwa muda huu ameona sikuweke, lakini kuna muda chance ikitokea atakuweka.
Well, I say hii story, I'm shocked kikweli na impact ya says the story ambazo si za kweli ama story ambazo ni very controversial zinavyoweza kuharibu career ya mtu, na Hans anapitia kipindi kigumu, bado hajasolve bado issue. Sababu bado ndio hizo comments za watu wanamtumia vile mama yake hataki kuongea naye mpaka aende wathibitishe. Kwa hiyo he's going through a lot ndugu yetu Hans hapa. Kwa hiyo ndo hivyo amesema kwamba yaliyosemwa sio kweli, na actually hata kilivyoandikwa kwenye hiyo app ilikuwa ni the other side, lakini watu walimechukua kwa other side, ambayo vyote hata hivyo vyote si vya kweli, au sio? Mzee, pole sana ndugu yangu.
Hamna no.
Lakini ishara kwa tips kama wameendelea kustand na wewe na kukupa fursa kuendelea kufanya.
Yeah. Unajua, shout out pia kwa brother yangu mmoja anaitwa Hans kama mimi.
Yeah.
Yeah, amekuwa ni mtu ambaye ananipigania kweli.
Ah, okay.
Yeah, shout out pia kwa Madam Claire, anaendelea
Yeah, kukupambania.
kunipambania. Yeah.
Okay.
Yeah, shout out pia kwa brother yangu mwingine anaitwa Bruce. Yeah, anaendelea kunishauri, huwa ananipigia ananiambia bana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Okay. Yeah. Ni shout out pia kwa wote ambao wanasimama na Hans katika kipindi hiki kigumu, lakini pia wale ambao mlikuwa mmeahidi kumpa shavu mwanetu, au sio, na mmepotea kwa sababu ya vitu ambavyo wanasema vitu vya kuambiwa ama vya kusoma, and amesema kwamba si kweli 100%. Guys, think about it. Ni kijana amekuja Dar kupambana, msikatishe ndoto yake kwa sababu ya story ambazo zimetokea na si za kweli. So hongera sana kwa wale ambao wamesimama naye hadi kwa sasa. Hans, mimi niseme asante sana pia kwa kuwa jasiri na kuchagua sisi kuja kuongea kitu kigumu hiki ambacho umekataa kuongea kwa watu wengi, lakini umechagua kuja kuongea na sisi hapa. Thank you so much na all the best. Na kama kwenye page yako Instagram kuna video ambazo unaonyesha unachokifanya au kuna picha tu?
Yeah, zipo nyingi tu, zipo nyingi, zipo nyingi pale.
Okay. Do you still need followers? Labda utag tena followers wengine watakuja nani tu.
No, followers, unajua followers siku zote wewe ndo biashara yako.
Yeah.
Yaani siku zote wale followers ndo biashara yako.
Au sio?
So na mimi kipindi nimekutana na Gigi nilikuwa na followers. Sababu mimi Arusha nilikuwa na watu Arusha, mimi nilikuwa na crowd yangu.
Yeah, ulikuwa na watu tayari. Yeah.
Kwa hiyo nilivyokuja huku, unajua na nachoshukuru pia Mungu kwa kunitag.
Okay.
Maana nashukuru Mungu kwa kunitag kwa sababu angenitag, kumbuka yule ana followers milioni 6.
Unashukuru kwa kukutagi. Yeah.
Angenitag pale na maana kuna nani yake, watu ni wangeingia tu ndi. Kwa hiyo baada ya hichi kitu kilichotokea, sidhani kama nanili comment zingekuwa nyingi sana.
Yeah, kweli. So thank you so much. Niseme asante. So kuna haja ya kuhitaji account yako ya Instagram.
Yeah, sawa, sitaki.
Yeah. So mfollow bwana mwanetu hapa uone mambo yake. DJ Hancy underscore crazy. So DJHANCY_crazy. Au sio? So fanya hivyo kuweza kufuatilia anachokifanya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwamba uko nasi kwenye mahojiano haya. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.